Na ikiwa ni dakika chache, mahali pale hupo niusikize jinsi maandiko inavyosema, na Mungu atakubariki na Mungu atakutendea ishara. Kwanza tutasomewa na lugha ya Kikuyu juu ya wale hawaelewi Kikuyu, Kiswahili. Alafu nami nitahubiri na lugha ya Kiswahili juu ya wale hawaelewi Kikuyu. Kwa hivyo Wananzi, ni huo ndio utasoma, ama Esther ni huo utasoma na lugha ya Kikuyu. Karibu.
Kwĩgĩra na mũthithũ na njĩra ya rũrĩmĩ rwa maheeni no ta kĩbii ũrĩa kĩhurunjũkaga, amathi ayo no gĩkuũ maremathĩra. Nĩ kaba gũtũũra nyũmba igũrũ na nja koine-inĩ kayo, gũkĩra nyũmba nene thĩinĩ hamwe na mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Mũtendi aherithio, mũndũ ũtarĩ mũũgĩ nĩohĩgagio, ũrĩa mũũgĩ we ataarwo nĩ ũmenyi ongagĩrĩrwo. Kĩheo kĩa ngungo nĩkĩhoreragia marakara, ihaki-rĩ,
Ihaki-rĩ,
Kĩheo kĩa ngungo nĩkĩhoreragia marakara, ihaki-rĩ, gĩthũri-inĩ rĩgakĩhoreria marũrũ manene.
Oh, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwanza ni shukrani kwa mwenye amesoma na hiyo lugha ya Kikuyu. Mi naitwa Mugambi. Na mahali pale ulipo tega sikio. Ni maandiko ya Methali 21 kuanzia hapo haya ya 6. Alafu turuke kutoka 6 tuende 9, alafu tuende 11, alafu tuende 13 tukimalizia. Hiyo mistari minne tu na utabarikiwa. Yasema hivi. Tasoma na lugha ya Kiswahili. Mali ipatikanayo kwa udanganyifu ni mvuke upitao na mtego wa kifo. Bwana asifiwe sana. Yaani Biblia inatufunza ya kwamba mali ipatikanayo na njia ya udanganyifu, wakati wowote unapopata mapato na njia ya kudanganya, hiyo ni njia ya mvuke upitayo, njia ambayo haifai. Usije ukaona mtu akiwa na mali yake umdanganye ili uchukue ujifaidishe. Hapo umekosea Mungu, maana ni Mungu alimpatia. Na wewe omba na utapewa. Mathayo inasema vizuri sana chapter 7, ombeni mutapewa, tafuteni mutaona, mubishabishe mutafunguliwa. Bwana asifiwe sana. No, sio kunyang'anya, sio undanganye mtu upokee kile aliye nacho. Maybe kile aliye nacho hakukipata na njia isiyo halali. Kwa hivyo tuchunge kula kitu ya haramu. Bwana asifiwe sana. Maana haramu Mungu hapendi. Mungu anapenda kwa njia ya haki. Ndio ukindanganya ndio utatajirika na utapokea kile, lakini ni njia ya mvuke upitao. Hiyo ni njia ambayo haistahili. Mstari wa 10 wa 9 yasema hivi: fadhili kuishi, afadhali kuishi pembeni juu kuliko kuishi nyumbani na mwanamke mgomvi. Kuishi juu ya nyumba pembeni. So ni afadhali wewe mwenyewe kukaa nje pembeni ya nyumba kuliko kukaa ndani na mke mgomvi. Yaani unaweza kuwa umeoa mwanamke ama umefanya Umefunga ndoa ama umefungiwa ndoa, but ile ndoa umefunga, yule mke akawa ni mgomvi mno, kuliko kukaa na yule mke mgomvi, ujue hapa ni rahisi sana ujikute we mwenyewe ugomvi ya ule mwanamke kila siku umepoteza ile ambacho akili timamu ya kufikiri vyema, ndio kila wakati ni kelele, ni kelele. Na hivyo ndivyo ilivyo ukiingia katika kitabu ya Mika. Ukiingia kitabu ya Mika yasema vizuri sana, yaani kuna ile dhoruba ya kuja kama upepo ya wamama. Ndio ukikaa karibu na yule mke kila wakati ni kelele, hiyo mboma haiishi. No, mama, ningemuomba na ningemsihi tafadhali, ukiwa uko mahali hapa na wewe ni mgomvi kwa nyumba lako, maandiko iliyo katika kitabu ya Methali chapter 14 kuanzia hapo 1 inasema hivi: mwanamke mwelevu huwa anajenga kwake mwenyewe, lakini yule pumbavu anabomoa kwake na mikono yake. Kwa ajili sasa unapogombana na yule mume wako kila wakati, akifanya mazuri ni kelele, akifanya mabaya ni kelele, ujue sasa kwako unaharibu. So wacha tutengenezeni ndoa zetu. Nazi waume, Biblia yatuambia katika kitabu ya Petro, tuwe tunasikiza wake zetu na tunawatii, maana hawana nguvu kama ile tuliye nayo, na tuombee zaidi. Na hapa ndipo Mungu anavyotufunza ni vyema kabla tujafunga ndoa tuombe sana Mungu atushikanishe na wale wanapostahili tuishi nao, ili neno la Mungu likaweze kuendelea vyema. Bwana asifiwe sana. So ugomvi sio nzuri katika ndoa. Mstari wa 11 asema hivi: ukimwadhibu mwenye dhihaka, mjinga upata hekima. Ukimfundisha mwenye hekima, unampatia maarifa. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ana akili timamu, yani mtu sio mwelevu. Mwenye dhihaka ni mtu ambaye kukaa kidhihaki, yani kuongea maneno ambayo ni ya kukudhihaki kila wakati. Ujue wakati wowote ukimwelezea, muonyeshe ile makosa na hiyo maneno unavyoongea sio nzuri, yule mtu unamlainisha ukimuonyesha kwa upole. Bwana asifiwe sana. No, sio mkemea hadharani mbele ya watu. Mwambie ndugu, maongeo unavyoongea hii sio nzuri, lakini ungesema hivi ingekuwa vizuri. Ule mtu unamuerevusha. Bwana asifiwe sana. So tukua sisi ni Wakristo, sisi sio watu wa kufanya watu wapotee, sio watu wa kugombanisha, sio watu wa kupigana, lakini sisi tuwe ni watu ambao wenye hekima na kufunza wale wengine kwa upole na utulivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo tukifanya bila shaka na bila sababu, Mungu naye atatubariki na atatutetea. Haleluya.
Amen.
So kilioko na kile kinastahili ni upole na unyenyekevu. Ndo mwenye maarifa. Tumeambiwa vizuri sana pale, ukimfundisha mwenye hekima unampatia maarifa. Yes, ukiingia katika kitabu ya Samueli, wakati Heli alikuwa anakaa kwa hekalu, Samueli akiwa pale aliitwa mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. No, Samueli hakuwa anajua kama ni Mungu anapomuita. Sasa Samueli akiitwa alikuwa anakimbia pale kwa Heli akamwambia, ni wewe unaniita? No, yule kuhani anamwambia hapana, sio anaita, nenda lala. Mara ya pili akaitwa tena Samuel, akaenda kwa kuhani akamwambia siwe ninaita. No, mara ya tatu yule kuhani akagundua huyu mtoto ni Mungu anamunenea. Bwana asifiwe sana. Samueli akaongezewa hekima, sasa akaitika, maana kuhani alimwambia ukiitwa sasa sema we Mwenyezi Mungu niko hapa, nena na mtumishi wako. Na hapo ndipo Samueli alianza kupokea kile ambacho Mungu alikuwa anataka akifanye. Hivyo ndivyo ilivyo nazi wakati ambapo tunapoitwa ama wakati tuliitiwa uokovu, ni tukae na ile hekima kwa kusikiza kwanza nini tunaambiwa, ili hekima yetu naye Mungu akaweze kuiongezea na kuitia upako zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 13, anayekataa kusikia kilio cha maskini naye pia hatasikilizwa Atakapolilia msaada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeyote ule ambaye atasikia kilio ya maskini. Maskini unajua ni mtu ana chochote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Masikini ni mtu ana chochote. Usiposikiza jinsi yule mtu anapohitaji msaada, bila anavyo nakuelezea ili umsaidie, yaani umuokoe, umutoe katika ile dhiki, nawe siku itafika utalia kama vile alikuwa analia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni vyema na ni vizuri ukiwa ni Mkristiano, ukiwa ni Mkristiano inafaa na inastahili ukawa ukisikiza mwenye ambaye ndiye anashinda kile ambacho anapohitaji. Ukiwa uko na uwezo, msaidia na umuokoe, na ukikataa kutimiza ile ahadi, ujue utakuja kulia kama yeye. Shida aliyekuwa nayo itakupata. Maandiko iliyo katika kitabu ya Ayubu chapter 5 ukianzia pale 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Hello.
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 Am I talking to somebody?
Yes.
Yes.
So now ni vyema na ni vizuri ukaweze kujua wewe mwenyewe kile ambacho utapanda ndicho utakachovuna. Maana hiyo maandiko ya Ayubu 5 kuanzia pale 6 inasema vizuri sana. Shida si ati huwa ipandwa. Shida si ati huwa inamea. No, shida ni kama cheche cha moto. Jinsi inavyotoka kwako leo itaenda kwa mwingine. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo ulia na shida, ni ujue ile shida kesho itakuondokea. Kumbukeni katika kitabu ya Luka. Luka chapter 16 ukianzia pale 19, kulikuwa na tajiri na Lazaro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule tajiri alikuwa anakula vizuri na anakunywa vizuri. No, Lazaro huko alikuwa anakula makombo iliyokuwa inamwagika pale. Na tajiri alikuwa anajivika vyema, alikuwa anatembea vizuri. No, akaanza kudhihaki Lazaro. Siku ilifika Lazaro akapiga dunia teke. Na sasa naye baadaye tajiri pia akaaga dunia. Sasa Biblia inatuelezea vyema Lazaro alienda mahali pale babake Ibrahimu alikuwa. Haleluya. Naye tajiri alienda kwa ile huduma alikuwa anahudumia duniani kuliko aende kwa babake Ibrahimu, alienda jehanamu. Oh, Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Maana tajiri akiwa anateketea na moto pale, ndipo alitazama ng'ambo ile, akaona Lazaro, akamuita Lazaro, Lazaro. Lazaro hakuitika. No, Ibrahimu ndiye aliitika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No, tajiri akiwa anateketea na anaomboleza, akamwambia, ninaomba Lazaro uchovye kidole yako hujo ni kwa maji, hujo nimwagie tone kwa ulimi, ninaumia. No, Ibrahimu akaambia yule tajiri, mwanangu, tazama katikati yetu mahali muko na mahali tuko kuna bonde kubwa sana, ile ambayo siwezi nikaweza niruka pande nije pande hiyo, wala wao utoke pande hiyo uruka uje. So tazama uone Lazaro akiwa duniani alikuwa na shida mingi sana na akavumilia. Sasa nafurahia mahali pale yako. Hallelujah. So that means shida ile ambayo Lazaro alikuwa nayo haikumweka kwa jehanamu, na ilimpeleka kwa babake Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo nawe, ile shida uliyo nayo, upende usipende, ukikaa vyema bila shaka na bila sababu, itafika mahali uone ile shida inakupeleka katika njia ya uzima, ukikaa jinsi Mungu anavyokuongoza. Haleluya. Na ukikaa na njia ya vuguvugu utapotea. Na hapa ndipo tunafunzwa, tunaambiwa vyema, tajiri aliteketea. Wewe uliye tajiri wa kiroho, usipotumia kila kipawa uliye nacho na njia nzuri, itafanya uende jehanamu ama niende jehanamu. So ni vyema na ni vizuri ile kipawa uliye nacho ya uokovu, aidha ni kuomba, omba vizuri. Haleluya. Usitakie wenzako mabaya. Ukiwa ni kupeana, peana tu, maana mkono unapeana unabarikiwa kuliko yule unapokea. Ukiwa ni kuimba, imba nyimbo za kumtukuza Mungu, maana Daudi aliimba nguo zikafunguka. Ukiwa mwenyewe ni kusaidia, saidia, maana siku itafika upate usaidizi, kwa sababu mwanamke katika kitabu ya Matendo ya Mitume chapter 9 kuanzia.